Ration tuongezewe.
Rais William Ruto amesema Kenya itatimiza azma yake ya kupata shilingi trilioni 5 ya maendeleo ya kitaifa kupitia usaidizi wa ajira zote za uwekezaji wa umma na binafsi, kwani anasema hili linaweza kufanikiwa pale ambapo malengo ya kitaifa yatawiana. Akizungumza mapema leo asubuhi wakati wa uzinduzi wa mkataba wa shilingi bilioni 32 kati ya kampuni ya saruji ya Bamburi Cement na Sinoma CBMI Construction, aliongeza kusema kwamba mradi huu utakuwa wa nafasi muhimu katika kuimarisha uwezo wa kiwanda ama viwanda vya Kenya na kusaidia utoaji wa miundombinu ya kimkakati ya taifa.
With the first clink, then we shall have the table removed so that
Simiti tutatengeneza Kenya. And this big plan that we have for the transformation of our country must be an incentive enough for those who are looking at business opportunities, for them to invest in the right place. And therefore, Bamburi and others invest in more clinker plants.
It's a serious $250 million investment, and we are partnering with Sinoma to set up this plant. The groundbreaking will happen in quarter one of 26, and according to GMD, we are already delayed. He said, I wanted this 6 months earlier. And the first clinker from this will be produced, our reasonable estimate, by quarter one, 2028.
When it's finished, I'll just mention 2-3 benefits in the interest of time. It will contribute to the broadening of our manufacturing base, create jobs pre and post completion, skills development, and opportunities for local businesses.
Kwingineko, polisi kaunti ya Migori wamepata